Nyakati zote mbinafsi ni mtu aliyefunikwa na choyo. Kanisa la Mungu, wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo vinafanya nyakati ziwe za hatari, Biblia inasema watu watakuwa wanajipenda wenyewe. Kwa maneno mengine, watu watakuwa wabinafsi. Dunia leo na machafuko yote unayoyaona na ubabe na vita vinavyotokea, dunia unavyoiona inayumba na matabaka unayoyaona duniani ya walioko chini, watu wakati, sijui nini, ni jambo lililoibuka kwenye moyo wa ubinafsi. People are fighting for themselves. Watu wanapambana kwa ajili yao, watu wanajipigania kwa ajili yao, watu wanawahesabu wengine kuwa bure kwa sababu ya ubinafsi. People are killing others, watu wanawaua watu wengine kwa sababu ya ubinafsi. Haleluya! Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mme na mke wanauana kwa sababu ya ubinafsi. Watoto wana uwezo wa kuwaua wazazi kwa sababu ya ubinafsi. Kuna watoto wanataka kuharakisha kifo cha wazazi wao ili warithi. Huo ni ubinafsi. Ubinafsi umeifikisha dunia mahali pabaya. Ubinafsi umeleta magomvi kwenye familia. Ubinafsi umeleta magomvi ndani ya kanisa. Ubinafsi umeleta magomvi ndani ya taifa. Ubinafsi umeleta magomvi ndani ya makampuni. Ubinafsi umetengeneza kuwanyanyasa watu wengine. Ubinafsi ni kitu kibaya. Wangapi wananielewa? Ubinafsi umewafanya wawepo watu ambao wanaonekana are so cheap na wengine maisha yao ni ya juu. Huo ni ubinafsi. Ubinafsi umefanya watu kujivutia. Ubinafsi umefanya dunia ichafuke. Bwana Yesu asifiwe. Na ubinafsi ni kitu kilichopandwa na Ibilisi duniani, si kitu kilichotokana na Mungu. Ubinafsi si kitu kilichotokana na Mungu. Kanisa la Mungu, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Moja ya sifa za kanisa la kwanza, kanisa la Kipentekosti lilipozaliwa kanisa, moja ya uzuri uliokuwa umefunika kanisa, moja ya uzuri uliokuwa umeatamia kanisa, moja kitu kilichokuwa utukufu wa kanisa, ubinafsi uliondoka. Biblia inasema watu walikuwa wanaishi kama ndugu, watu waliishi kwa ushirika, watu walishare vile walivyokuwa navyo. Biblia inasema hakuwepo mwenye uhitaji kati yao. Umenielewa? Jambo lile lilifanya watu wanakimbia dunia, wanakimbilia kanisani, wanatoka duniani wanakimbilia kanisani, kwa sababu they see a kind of life they have never experienced ndani ya dunia. Ndani ya kanisa wanaona aina ya maisha ambayo hawajawahi kuona ndani ya dunia. Haleluya! Nakumbuka kijana mmoja alimuua baba yake wakati baba yake yuko kwenye hali ngumu. Kijana mmoja.